This app will embarrass you. This app will bring your photos here. This app watakuleta uchi yako hapa. This app will bring your husband here. Mimi ni msemo kweli nakwambia. Umeona akina hao wa Jennifer, akina Bosskhan wanafikiria wanakupenda. Stop gifting them ndio ujue true color ya hao watu. Stop gifting them ndio ujue true color ya hao watu. Ndio ujue they love you because of what you have. They don't love you because who you are. Chebona, repeat again. Those people you are going to sip on their life. Unakaa wa guest wakidhalilisha Wakenya mwenzako. Those people love you because what you are giving them. They don't love you because who you are. Stop gifting them.
Malisafi.
Ndio ujue hao watu una gift akina nani. I've been on this app. Nimeserve chai for long and I am the team master kwa hii app. Akina Bosskhan walikuja juzi hapa, njaa iliwaleta. Mimi content yangu ilikuwa kuchat tea. Mimi nakwambia Chebo, mimi siku moja nilikula lion yako moja na universe yako moja, so I advice. Mtu kama Steve Nice hawezi onea Bosskhan wivu. Steve Nice is the only survivor kwa hii app gifter. Will give, will give, will give the ayada Steve Nice hajaisha. Steve Nice akiamua kupeana lion can give the whole TikTok lion na abaki na pesa. So mtu kama huyu hawezi onea mtu takataka kama Bosskhan wivu. Bosskhan ni mchawi, Bosskhan is a scammer, Bosskhan is a full of shit. Bosskhan alituletea hapa story, familia yake amekufa, bibi yake na watoto wake walikufa. Alisema hapa hata sister yake alikufa, mliona matanga. Muliona matanga ya Bosskhan? Muliona matanga ya bibi ya Bosskhan? Hata ni Waislamu. Waislamu si wanasika mahali matanga imetoka, umeweza pata kuona mazizi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
You.
Kwa BK tunashangaa watu kana nini, hata mimi sikuwa najua story. But then mtu amenipigia so very close to Steve.
Sikia.
Nakwambia Steve nani amenipigia, akaniambia enda uambie Steve achane hizi story, achane hizi story, asi address Bosskhan.
Steve Nice, acha kunizoom mara hii.
Unaelewa? So mimi sikuwa najua, kumbe hata nikashukishwa, tukashukishwa mimi na Arwa because mimi nilikuwa nafikiria juu wanachebo ni best ya nani, ni best ya Steve na kule tu amekuwa provoked na Bosskhan.
Steve, acha kunizoom.
Nilikuwa naona kama ana direct the emotions, arisha tu kwanza kwa bwana Chebo wazungumze kama ni mabeshte na huyu si mtu wako TikTok. Kumbe vitu ni vile umevikuta menace, unaelewa? Ndio nikaambiwaje huyu
Hivyo usijaribu kusikiza because huyu Raf Muli ndiye alishinda akituambia asubuhi msifungue, alisema afungue hiyo story, alafu Arwa akamwambia usifungue, huwezi jua kama Arwa na huyu Raf wanaongea.
No, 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 no. Mimi tulikuwa tunafikiria ni chai ya auka.
Mule anakuanga mnafiki sana na Chebo ukuwe very careful na Mule.
Unasikia? Hata ituko tunajua hiyo ni nini kama ni hizi stories za
Za watu anatafuta.
Anakuanga ameolewa na Zuzu, anakuanga ameolewa na Zuzu.
Chebo. Sisi tulikuwa tunafikiria ile story ya auka amekoni watu 3 million kutoka jana,
Unajua, like I think watu, unajua watu
Bosskhan,
mwelewi.
unajua kwa nini watu wanaogopa ati 'cause Bosskhan atakuja live
Bosskhan.
Yeah.
watusi.
Unalia kwanza, unalia kitu gani?
Sawa. It's not gonna change.
Guys, mimi kilichoniuma ni yeye kunizungumzia. Chebo gift watu wengi hii TikTok, si mimi peke yangu. Why Steve Nice analia na jina langu mimi? Why? Hiyo ndo tatizo. Ndio ujue kwamba hii fitina ni fitina kubwa sana ambayo imetengenezwa hapa.
Bosskhan, everything bwanako alikuwa ananiambia. Ai, ama una choose kumwambia mimi nilikuwa namuongelea vibaya. I never said anything.
Anakusikia, anakusikia kwa hapa, anakusikia.
Mimi nilisema Bosskhan juzi nimepatia Bosskhan Lion.
Eh?
Mwambie anamsikia ako hapa na hiyo phone call zake ana call ni haezi chukua, so ako hapa anamsikia na awache kumcall.
Kumbe oh, kumbe anampigia tu kwa TikTok na anampigia bwanako saizi.
Yeah, yeah, hata hajachukua. Ako hapa anasikia by the way.
Chebo, ambia bwanako nampenda sana, akae tu hivyo hivyo, nampenda, atulie.
Kumbe anapiga simu.
Haki kweli hawa watu hawana aibu. Na anapiga simu baada ya kuharibu mambo yote na anapiga simu zaidi. Thank you. Ujumbe umfikie haraka sana. Ngoja tusikilize.
Hao ni watu nimejua for a minute.
Okay.
Chebo hata namba yake sija kuja kuipatia hapa TikTok. I had
Haya, let us reason. Huyu Bigi amelala. Bigi.
Big ameenda I think ana
Chala alikuwa naoga. Nimerudi.
No, nilikuwa nakuuliza aje Bigi, let's now reason like men ambao tuko steto na ambao tunafikiria. Let us not think because of these small gifts za nini za TikTok. Now,
Almuni, start with this, start na hii statement.
Let's start with this.
Anza na hii statement kwanza, Muli.
Kumbe all along na Big Daddy anachuki na mimi na anakuja kupanda hapa tunapiga story tunacheka. Kumbe ana mambo chini ya maji. Anyway, nazidi kujua watu mdogo mdogo, unacheka nao unakula nao, kumbe kila wakikuangalia.
So inakuleta kama ule dem kama ule Kenya Finance, ule nilikata kumchangia atasema anything about me, atanitukana, sijui mara nilitoa mkundu wapi nikaingiza kwa nini. Those are bitter people that can't even open their own lives to get followers or to host a live.
Now
I wish tukuwe na point, Muli, yenyewe tutaleta podcast hapa, issues ikuwe discussed with no fear, no favor or no seeing anything in terms of hate.
Now, okay.
Just pure discussion.
Okay, Biggie, okay, Big. Okay, Biggie.
Yes.
Let us start by this, okay? Now, mi nataka nikiuliza swali, Steve, usikuwe emotional.
Yeah.
Oh, I'm good.
Just ujibu pale utajibu. Now that huyu Chebo na bwanake ni beste yako, si ndio? Na mliongea na Boscan ni beste ya Chebo, ni gifter wake, hata si beste, because I vile najua Chebo, Boscan hawezi kuwa anajua hata Chebo na bwanake. Let me tell you something, the truth. Chebo ni demu ujificha vibaya sana. Vile sasa Chebo ameona Boscan amefunguka kule, kama wewe ni family, because I believe kama umejuana for a minute.
Guys, Chebo ujiposti 24/7. Chebo ufunguaga nani hata kamera hapa akisalimia watu. La, Samiri amedu yuko hapa. Samiri uko wapi? Kuna waka. Simuoni kwa guest. Moderator akimwona nivurutia Samiri, mimi simuoni.
Oh my goodness.
Ngoja tusikilize.
Pande ya Steve awambie, man, nimesikia story fulani ulikuwa na bwanangu, please can we keep out of TikTok with that? Na huyu mwingine, what do you think? Sasa hebu chukulieni kutoka hapo.
So Muli, let me be the first one to take the mic on that.
Go ahead.
Vile Steve amesema, Steve amesemaje? Alichat na hubby wake na hiyo day tulikuwa ile day yenye the new Rafikis was being opened. Unasikia? So it was a conversation between Steve and the husband. Guess what? In some sense of most people don't realize ni bwanake alienda ka approach bibi yake.
We?
Yeah.
Akaongea na bibi kivyake based on kenye wali discuss na Steve, ama akamwambia vile Steve alimwambia te you're throwing money here and there and you know our financial situation, when the way Steve has said that bwana alimfungukia.
Moderator, mulete nani Samiri.
The same thing Chebo alifanya, akafungulia nani? Akafungukia BK. Akampigia simu akamwambia, "Oh, unajua Steve alikutana na bwanangu ABCD kafanyika."
Si Chebo ameniambia, sio Chebo.
This is a common sense. I mean, ni mtu wetu anakuja kuuliza swali kama hiyo because they met. I was there that night. Nilikuwa kwa hiyo club, tulikuwa when Rafiki was being opened. I was there. So Chebo was responding.
Lakini Big Daddy,
Chebo went to cry for the to blame the husband based on kenye Steve alikuwa anamwambia.
Sikia.
Is that making sense, Muli? Did I answer you?
Sasa nani ako na makosa hapa?
You did.
Comment section.
Boscan ako na makosa. Boscan angefanya hivi. Boscan ako na namba ya Steve. Boscan ange reach out kwa Steve.
Mimi ni namba ya Steve.
Akuja
Mimi hata sitaki Boscan.
Namba ya Steve ya nini we Big Daddy? Mbona mnaongea ujinga? Eti Boscan ako na namba ya Steve. Mimi nimtafute Steve na namba yake sina. Namba ya mashoga kwenye simu yangu ya nini? Hawa vipi hawa? Big Daddy naye ni kama anyway.
Alienda akaambia Chebo. Chebo hata kama angenipigia niambie, "Hey, by the way, hii story ulikuwa na hiyo ni unafiki."
Ili umrekodi, unafiki ni wewe kwenda
Sikuwa naenda kumtrash. Why is he telling lies?
Unafiki ni wewe kwenda kunizungumzia vibaya, na ukijua Chebo usaidie watu wengi, si mimi peke yangu, na kwenda kuniingiza kwenye ujinga ambao haupo, na kwenda kujaji kuhusu pesa za wenyewe na kumrekodi bwana wenyewe kumleta TikTok. Ulikuwa na maana gani? Na kama kweli ni marafiki zako, kama kweli ni marafiki zako, kwa nini uende kumuuliza vitu vilete TikTok? Haukuwa na nia njema, ulikuwa na wewe umejaa chuki.
It's okay Steve, lakini acha tuambiane ukweli. Big Daddy ni nani apeane advice kwa hii app? Big Daddy hawezi peana
Ah, wewe wewe umeachwa na
Ngoja Mutindi, tulia, tulia kwanza.
Exactly.
wewe unaenda kutroll watu na
Sawa, unatumia takataka ya
Umekuja
Wewe kwanza wewe mwenyewe relationship zako zimekushinda, unatupatia advice.
municipal. Wewe unafaa kupewa advice wewe mwenye umeshindwa kuoa. Unashindwa hapo kiruka ruka kama poko.
Omote hapo sasa, Omote. Big Daddy apeane nani advice ikiwa yeye mwenyewe ananyang'anywa mattress kidogo, Marco hivyo hakuna, si Marco hivyo hakuna, kidogo kidogo ana expose wanawake si na mauti yao, hajaheshimu yeye mwenyewe, ana mbele wala nyuma, ametobolewa kichwa, akili imehama upande wa kushoto badala ya upande wa kulia. Hapa kwenyewe anapitia magumu, dawa zenyewe hanywi kwa wakati, sijui shida yake ni gani, afu anajitokeza pia kwa advice watu. Olundi, iye, msituletee leo maneno hapa.
Hold on guys, hold on.
Aki watu wamestuka hapa.
Nataka kudila hiyo ng'ombe one minute.
Sasa mnaharibu whatever brought us here.
Omote, I'm sure you, I bet on you, you're either 40 or 39 as me. Niambie ni msichana mgani amekuja hapa kuclaim hata uko na mtoto wako? Kazi yako ni kuruka ruka hapa kama pokos, kunusa nusa sura za wanawake na matrela zako za matakataka, gasia ya municipal wewe. Si ulikuwa unatengeneza caption ukidhani relationship yako itabomoka. Sasa hizi unajificha kama ng'ombe ya koko.
Eh,
Kwanza inaanguka kama mahindi.
Bloody fucking wewe. Chukua ile microphone. Yake ilianguka kwa kila mahali saa hizi amerudi kunusanusa masuruali za wanawake huku TikTok.
Eh.
Bloody fucking yeah. Who are you to tell us what?
Hebu acha nikwambie Big Daddy Omote hata hana mahali ya kutumia.
Start with yourself. Start with yourself. Omote, start giving example with yourself. Who can you advise kwa hii app? Ng'ombe hii. Hebu chukua microphone ndio hii.
Omote kanyaga ua.
Yaani Omote anakuja kutupatia advice kama nani? Acha nikwambie Omote saa hii yenye umebaki nani kuchukua video call akipiga screenshot, akichukua inaitwaje relationship advice. Saa hii anatupatia relationship advice. Mwenyewe amemshinda ya kwake.
Wewe kasuke nywele na uache kuwa malebo. Ndio maana Germany imekuwa ni ya mafyetu. Mumeharibu jina ya Germany. Kila anaenda Germany watu wanachanganikiwa because ya hao watu ambao ni nonsense. Kasuke nywele, uvae wigi, upendeze, unywe pombe kwa kiwango, ndo uje kuongea mbele za watu.
To me, honestly, to me something doesn't make sense.
Yes.
Mimi hamtobuli watu wangu hapa nikiwasikia.
Rafiki yako for over 10 years. Kama Chebo amekuwa rafiki yako for over 10 years, ako na power ya ku neutralize hii vita yote. Hii vita yote ingekuwa yetu ndo ako na power ya ku
Exactly.
Chebo ujue mtu
angeku
Menes kitu uelewi ni hapo ndio problem ilianzia.
munafiki bro. Wacha nikwambie, huyu Chebo ni mnafiki.
basi
Chebo,
Do you know kuna siku
Chebo ndo
Chebo ngoja Menes, Menes,
amekuja akaniambia story ya Boscan.
anaweza maliza hii vita yote between wewe na BK.
Menes.
Amalize vita vipi? Chebo ameleta vita TikTok. Aliyeleta vita TikTok ni Steve Nice. Mbona uelewe Menes? Aliyeleta maneno TikTok ni mwenyewe Steve Nice, sio mimi. Sisi tulikuwa kwa hiyo live akiongea. Ama kweli akili ni nywele, mwenye vipara wanaitafuta. Nimeamini sasa.
Because wewe ni mnafiki.
Ah, ah, Steve wachana na hiyo.
Wewe na pia hata kunini si hata kubembeleza watu bana.
Tulia, tulia Menes, tulia Menes.
Tafuta huyo jamaa hapa tumalize hii story once and for all. We are tired of begging this
Wacha
Haya, okay, we are having
people.
nimuite na majina
conversation.
Si asubuhi.
zake ndio watu wajue tunaongea story ya nani.
Leta huyo jamaa hapa mara moja this story.
Si amekuja
Yes, ni asubuhi alileta. Hakuna cha be calm hapa. Hapa ni kuwapeleka na mtaratara. Hakuna kuzoea watu hapa hii TikTok. Tuletee ujinga hapa. Mnajifanya watu ni marafiki zenu, familia zenu za karibu. At end of the day mnakuja kuwafungulia chai hapa. Alafu then mnakuja eti mbona hii story eti Chebo alitaka kuimaliza, mbona mkufikiria kabla kwenda kuleta ujinga kwa mume wake pale, na mkijua labda mume wake siongee naye, na mbona aliwaambia Steve Nice, umesema mume wake simjui, na wewe mwenyewe unasema eti alisema si kwa majirani.
Na mbona Chebo akigift bibi yake aongelei?
Ndio najiuliza Big Daddy si ndio Chebo ni gift, Chebo ni sasa akatumiwa volt akasema thank you.
Mbona akiwapatia waongelelei ama hiyo si gift? Yako ndio gift.
Nashangaa
Labda yako ndio gift, hizi zingine si gift. Hebu tujue hizo.
ni vita, ni vita ambayo unapigwa mitotos, ni vita iko chini, left right center.
Ya naiona.
Huyu Sharon akaniambia
Naam.
Naiona.
alienda akaambia Bosskhan. If you guys remember, Bosskhan alikuja hapa hivi ndio tublokiane. Alikuja kusema ati wewe unaingianga magifta wangu inbox. Una wivu na magifta zangu.
Hiyo issue ilikuwa ni Joy Joy, sio Chebo. Ni wewe ulivovaa baji yangu ya birthday last year, baadaye ukamfata Joy Joy ukamweleza kwamba hatutoenda kwa BK. Hiyo ndo nilikuwa nazungumzia, usimwekee Chebo usiki na haya mambo. Steve Nice, wewe ni mnafiki sana, ni mnafiki sana, kigombanishi. Unataka kuharibu ndoa za watu na ya kwako imekushinda. Kwanza hana benta, hana mwambie akuambie Susan ni nani. Hana Wesi anakuambia anakupenda, mnapendana. Mwambie Steve Nice akuambie Susan ni nani. Huko hapo na baba ufara. Wewe kula, kula zako tu pesa bujubuju. Kula pesa za huyo kwanza wewe mwenyewe unajua kabisa una date shoga. Huyo mwanaume si mwanaume kamili.
Yaani ni chai ndani ya chai.
Twende nalo.
Sana. Our only problem ni kwamba ni kama huyu ni best ya watu wawili na huyu ni best ya mtandao.
Yeah.
Boscan ni best wa mtandao. I said nobody knows where Boscan lives. Hata hape na hata hape na hata hape na
Exactly. Hakuna hata mtu anajua, hata watoto wake hatujawahi ona, watoto wangu tujaona.
Big Daddy inakuhusu nini?
nini? Unaelewa? I said it.
Hata bibi yake hatujawahi ona.
Hata hape aje. Nobody knows where he lives.
Inauma.
Unaelewa? Yeye huyu Chebo ni rafiki yako kwa ground.
Si Susan.
Kumbe mnataka kujua mpaka anapoishi, mujue familia yangu wachawi wakubwa. Ikiwa ambao mnawajua ndugu zenu, marafiki zenu wa karibu, we Tindi, nikiongea we shuka hapa, shuka. Usiniletee nani wako hapa, nitakushusha. Nikizungumza niache tafadhali, tuheshimiane. Umeona sasa unanikatisha nani? Nipo kwenye moli nani mtaratara unanipeleka. Ikiwa rafiki yenu wa karibu mnasema ni rafiki yenu, mnamletea chai kwa hapa TikTok ni rafiki yenu. Mimi ndo mnataka nilete familia yangu hapa. Mungu alinifundisha mapema chini ya maji.
Menes. Unajua Chebo ni shemeji yako kwa sababu ni Mkale na nani Jeremy Mkale.
We tufanye tuongee kenye imetuleta hapa.
Big Daddy, chukua microphone.
Tulieni sasa msikie jina zake.
Wakikwambia wafiche majina, Big Daddy chukua
Wacha msikie.
Hold up.
microphone.
Steve jiweke big screen. Steve jiweke big screen, please.
Na huu mtu nitamuuliza, unajua ule jamaa anaishi pale hivyo bwana bibi ya nani? Ataniambia.
Eti anapiga simu eti analeta majina.
Susan. I hope achukue simu, nitawauliza mtasikia majina zake hapa.
Eti anataka kujua majina ya Chebo. Kwani majina ndo chai? Ona huyu.
Sema hivi Menes, hii story itazimbua vitu vingi
Majina inatuhusu nini?
Majina
ambavyo
Siale, majina
Yeah, unaona
kabisa.
inatuhusu nini?
yeah.
Ninajua mnachocha, mnaenda mnachocha Chebo pale, that is your money, that is what. But ile kitu inaumaga mtu guys, hizi kamera zikifungwa, hizi TikTok mtu akienda kulala, inabaki akina Muli ni mashoga wanakaa chini ya bridge, ni maombaomba.
Kumbe all along Big Daddy ni adui yangu na sijui. Toxic man. Motherfucker.
Tulia wewe.
Na sorry.
Menes usitupange tafadhali.
Sorry.
Nilikuwa na story by the way.
Menes usitupange.
Sawa, ya, kila mtu ako na sawa sawa sawa,
Menes ukichoka na chai enda ulale.
Menes, tuliza mkono.
usinidrop.
Big Daddy, Big Daddy
Yaani hii kabisa kila
Menes,
nimekwambia chukua hii microphone
mtu anaona hii ni wivu.
Menes,
utuambie.
Yaani hii ni wivu kabisa.
Menes bro.
Kai.
Unasemaje?
Hii ni wivu kabisa. Yaani hata hawafichi. Jamani hata mtu anaweza ficha. Yaani yao ni pure jealousy.
Wivu live live. Imagine.
Imagine. God. Yaani nitaamka aje nianze kusema fulani ana gift fulani, inanihusu nini? Ni pesa yangu. Jameni. Hii ni wivu kabisa.
On you.
Kama wanataka Chebo aende kwa wagift wanafaa kumuomba polepole, sio kukuja hapa kumwekea machai za nonsense.
We na mimi sicheki na nyani nikavuna mapua, tutaenda nalo.
Tunaenda nalo.
Asije akachoka tu.
Hakuna kupumzika, kupumzika ni mbinguni.
Anakunywa zake anakunywa anataka basi kunywa kwa
We hapa we Bigi chai gani za we Bigi, wachana na mimi mzee. Wachana na mimi mzee.
Sisi kama kwamba tuna box guys, ujue kwamba unasikilia Boscan wivu. Ukipanda hapa tu, ujue lazima usikilie Boscan wivu.
Sisi maana nilisikia kama Zuri akisema ati maliza jina yake ni Victor wewe wivu.
Oh, na Susan. Babe.
Guys, hamwezi amini Cheboyo ambaye mnamuona ameenda kwa birthday ya Muli, Rafu Muli akamtumia mpaka Lion. Can you imagine binadamu wa mtandao amekuta Rafu Muli kwa hapa anarusha yani hana mbele wala nyuma. Chebo akamtumia Lion hapa. Wow.
Just a minute. Just a minute.
Rafu, ngoja niulize.
Ngoja.
Don Gray, Don Gray ako na maneno ya watu wako majuu kwani?
Muli,
Bigi,
Just a minute. Just a minute. This is not about chai.
Simwache
It's very serious, guys.
Yaani Don Gray wewe uko na story ya watu
Guys, just one minute.
Aina watu wako na wivu.
wako majuu, watu wako majuu.
Daisy, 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 Daisy.
Wacheni aongee.
Simunipe time.
Hata kwa achukua.
Ama hii ni live ya majuu tuache.
Okay, chukua.
Lakini acha nikwambie
Tuwape live ya tuwape.
Hii ni watu wa majuu Don
Tuwape mkuwe
Steve Nice.
Gray bwana.
na watu wa majuu basi.
Steve Nice ikiwa
Enda ukafunguke kwa SGR. Hii ni watu wa majuu kuna wivu.
Simunipe time. Majuu wapi?
Daddy, dakika
Steve,
Na
Watu wa majuu
moja.
wengine wana
Wacheni
bwana, hii ni ya majuu sikiza.
simutulie.
aongee.
Nataka watu wa majuu kuna wivu guys.
Ah, hebu ngoja ngoja tusikie Don Gray guys. Ngoja
Can we
Wacheni
tusikie Don Gray.
chill?
aongee Muli.
Don Gray ongea.
Hey.
Don Gray ongea. Na ongea haraka haraka bana.
Guys, give me time niongee.
We are very busy right now.
Sometimes, sometimes Daisy, Daisy, give me time, please.
Watu wako Kenya bwana, msituletee.
I respect you guys.
Daisy give him time. Wacha ongee. Don Gray ongea.
Kindly. Daisy, Daisy, give me time.
We?
Now, guys, it's not issue na chai, but this is my point of concern, yeah? Roch alini approach kwa inbox yangu akanipigia simu. No, this is my concern. Na mimi nataka tu justice, okay? It's not about chai ama nini. Mimi si chase clout. This is all about me as Don Gray.
Yeah.
Roach alini approach inbox some few weeks, so many weeks ago. Akaniambia nitengeneze three posters na akanikuotia, nikamwambia Roach namtengenezanga poster all the time. The last poster nafanyanga bigi na kutengenezanga poster, I charge 1500.
Kumekucha.
Nikamtengenezea Boscan three good poster ambayo wameweka kwa DP all the time. Mine is Boscan, ni nini shida mmekataa kunilipa na 8 weeks down the line?
How much?
Si mnilipe pesa yangu.
Sasa mimi Boscan
Three poster times 1500. No, hii si chai. Mimi nataka pesa yangu because I work.
Sasa ameshasema tayari ni yeye na Roach. Mi sijui mambo yao. Sasa mi nahusika vipi? Huyu anatafuta piki kiki kwa pikipiki. Ah, guys, mi sijui. Hao ni mambo yake na Roach. Mi nimepewa badge. Kama wamelipana wajalipana, mi sijui chochote. Nahusika vipi? Ngoja tusikilize hii story. Ala.
Guys, I need my money. No, these are not about chai. Mimi nataka pesa yangu. Me, I don't work for free TikTok. Sijawekwa na wamama mimi.
Wivu, mko wapi watu wa wivu,
Mimi sijawekwa na wamama. Mnipe pesa yangu.
Don mwa involve vipi? Ah, ah. Na kuwa involve vipi guys? Nilipe nini? Nilipe kitu gani na mimi sijui baji imetoka wapi? Baji nimepewa na Roach. Na wao ndo wana communicate. Mimi nahusika vipi? Na kuwaje involve? Kwani analia na jina yangu huko? Mimi na
Natengeneza for free. Nitengeneza three posters. Big Daddy, hakuna siku nimefanyia kazi ukakataa kunilipa.
Uliza Roach, sio mimi.
No, me I'm not chasing clout, I'm not doing motherfucking shit. Siwezi kaa kwa portal yangu, siwezi ingia nichukue kompyuta yangu nitengeneze poster for free.
I think nani nani
Mimi sijui mambo yao.
I need my money, man.
Hapana, Steve, wacha nikuambie.
Mimi sijawekwa na wamama.
Kumbe mnatumwa mje mwandike lipa. Nilipe mimi nahusika na nini? Hiyo chai inanihusu vipi hapo? Aulize Roach ambao wana communicate. I don't have any number ya huyo Don Gray.
Boscan, Boscan,
Wanataka kudivert mambo. Die chukua mic.
Boscan, huyu Down Grey, huyu Down Grey ni yule mwenye ametupa msichana na mimba, msichana anashinda kulia ati asaidiwi na huyu Down Grey. Ni yule mwenye alikuwa ex wa nini?
Wa Kisumu. Si huyo, si mjui hata kumnajua ni bwana Kiasili, mengine sijui. Nisimsemee tu uongo.
Ana bibi, ana msichana ametupa na mimba, msichana anashinda kulia asaidiwi.
V8 chukua mic.
Hey,
Ni huyo.
Ni huyo mwenye Cindy alipea VCB ni huyo.
ni yeye, ni yeye.
Huyo.
Na kama waliongea BK
Msichana anashinda kulia ako na mimba yake, ametupa msichana na mimba.
Sasa huku wametumwa watu waandike guys, sina communication na huyo jamaa. Huyu anaitwa nani? Huyu Don Gray mimi simjui. Sina namba yake. Ni mambo yake na Roach. Mbona atakudivide chai?
BK, hiyo si deni yako huku piga na yeye bei, wachana na yeye. We focus.
Thank you, very important.
Focus.
Wasitutoe kwenye mara, tuna focus na kitu ambacho kinaeleweka.
Wasikutoe huko, tunarudi pale pale.
Scan, nipe mic kidogo.
Okay.
Ya, watu wakuja kusema ati Boscan alipe, endeni mkaulize Roach. Ni yeye aliuliza badge.
Thank you. BH ulikuwa umechukua mic.
Nilikuwa tu nauliza swali mwanzo kwa sababu Don Gray ameongea. Kama Don Gray aliongea na Roach, jina Boscan linatokezea wapi?
I don't know.
Hawa wanaume wenye amejiparade kwa nini wanaongea kuhusu Chebo? Si mtoto, Chebo ni mtu mkubwa. Ana giftingi mtu mmoja, Chebo ana gift randomly kwa TikTok.
Nani amepanda huko?
Shida iko wapi? Wako
Ngoja tusikie.
Sasa unaona umeharibu
Hata nilikuwa nikupatie pesa nyingi lakini na kutumia
Ngoja.
Don Gray, umeharibu
1500 saa hii.
Roach, listen to me.
customer.
Na situmi na ya kutoa.
Roach, no, listen to me.
Sema namba. Ati unanifungulia chai 1500.
Soma namba. I need
1500.
Don Gray, umeharibu biashara yako
4,500. Roach, this is not
Ha. Posta moja inakwanga how much?
because huyu ni mtu mwenye amekuwa ki hapo Don Gray hata wewe umekosea.
Posta moja ni how much?
Anataka kutrend.
Posta moja ni how much?
Posta moja ni 1500, Roach. Roach, I'm texting you, I called
Mimi siwajui.
1500.
you.
Roach yuko huko.
Si ni ya Boscan peke yake.
Uniambie Boscan analipa ama ni wewe surely.
Umenunulia nani tena?
Me, I'm not doing this for free,
Umenunulia nani tena?
Kumbe ni 300.
guys.
Eh, 1500 umenunulia nani tena? Posta moja ni 1500. How many posters have
1500 times three posters, Roach.
Gani na gani?
Roach, I made three posters, honestly. Oh, si chai. Roach, this is not tea. You know me.
But hizo posta zingine watu hawakupenda Don Gray. That one you know.
These three, Roach, you told me to make these posters and I asked you who is paying, Roach.
Wacha nikutumie 45 4500. Ati unanifungulia chai juu ya 4500.
Unanibluetick na kucall unijibu.
Serious.
Hapo
Roach, Roach,
Wacha nikutumie
ananiingiza mimi.
it is 1500 times four times three.
saa hizi Don Gray. I'm sending it
Natafutwa.
No, oh, guys, it's not about tea.
Kwani naingizwa ndani?
It's not about guys. Me, I make this.
Ni chai. Kwani naingizwa
This is my
But Don
mimi?
Hii ni operation finish.
Gray, this is Don Gray.
Eh? Kwani naingizwa mimi guys? Kwani mimi naingizwa kwenye ujinga wao? Kwani jina yangu lazima imensheniwe hapo? Fuck off motherfucker. Yani wasitutoe kwenye chai, chai husika tunaijua. Huu naye Don Gray una anyway.
Approach yako ni fiti.
Don Gray, Don Gray, Don Gray, Don Gray, kama unalipwa mlipe basi.
Huyu Roach anakutegemea
Don Gray alikuwa ananiunda posta moja namtumia 10K. Namtumia 10 huyu msee hapa. Alafu posta moja, alafu sasa anakuja kuniambia nalipa nini na ile yani ya kuspoil.
Mlipe aishe basi. Mlipe kwa chai.
Alafu sasa unakuja tena nifungulie chai juu ya posta moja. Are you kidding me?
Roach, listen to me.
Na sitawahi kuambia uniunde posta yote.
Roach, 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 How many Roach, Roach, let's have a conversation, guys.
Umepoteza customer.
We are not fighting.
Ni sawa, ni sawa.
Let's have a conversation, Roach.
Mlipe aishe. Mlipe aishe.
Let's have a conversation, Roach.
Mlipe aishe.
How many times? No, listen. Big Dad, no, listen.
Ngoja, ngoja.
Guys, just listen. Just a minute.
Hiyo posta ni pesa ngapi nikutumie ishe?
How many times, Roach? Nimekuja kwa DM yako nikwambia
Ni 1500.
Manager, hadi nakuita
1500.
Yeah, times.
Haya, wewe nani, hebu sema namba yako nikutumie hiyo vitu. Acha kutuharibia chai bwana. Tuko na vitu important bwana.
Eh, wacha kuharibu chai juu ya vitu hakuna.
Hapana, but wacha, he has the right to ask for.
He has the right to ask
Okay, sawa, haina shida. Ako na pesa yake, wacha Haina shida, si
Haya, unaitwa nani?
Sawa.
Daisy anamtumia, Daisy mtumie.
Daisy, tulia.
Namba yake ni nini? Namba yake ni gani?
Daisy tulia.
We sema
Natuma.
Namba yake ni nini?
Monster.
Ah, ah, tulia Daisy.
Moja tumuulize.
Roach, relax, wacha
Guys, guys,
Ati mna
Na Ndaonigire hatujasahau ni mwizi wa stima.
ni sawa, ni sawa, Guys, no, listen, listen, listen.
Haya, send money.
Mtumie ishe.
Ngoja natuma. One.
Ati unanifu
Natuma hiyo pesa iishe.
Lakini hata wewe na wewe hata lakini hata wewe Roach na wewe pia haki biashara ya mtu.
Nani ana mute sasa?
07, no, usimute.
Ngoja, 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 ngoja
Usimute.
Ngoja.
one minute.
Eh, Monster.
Huyu Don Gray ni rafiki wa Steve Nice. Steve Nice ndo amemleta hapo, shikanisha wewe.
Ala, anataka kukimbia chai ambayo ameileta. Kwa anakuja kunidrag kwenye mambo ambayo siyajui, eti BK nilipe na mimi sijai kuongea na yeye.
Ni kweli.
Ah.
Imepangwa, umepangiwa Boscan.
Unafaa kuwa unajua kama Amekataa kushika simu ya Steve Nice, na kwanza Steve Nice ukimuuliza hapa mara ya kwanza alikuwa anajifanya ni kama hakuongea kukuhusu.
Umepangiwa.
Ah, chai imemchoma. Sasa amesikia aibu, lazima alete mtu wa kuzima hiyo chai. Lazima amemleta Don Gray.
Ah. Kwa sababu kweli alikuwa kwenye simu. Baadaye baadaye ndio huyu jamaa amepanda hapo juu. Anapanda na jina langu na si jina la aliyempa kazi.
Ndio. Na ana namba yako na wewe mwenyewe mwanzo haumjui.
Sina communication na mimi simjui, najua tu alikuwa bwana wa Cindy basi.
Na hata hii badge Boscan alikuwa hata hajui. Ni Roach ndo Yeah, kusema ukweli.
Sijui. Nilikuwa najitengenezea, nimepewa.
Yeah. Dhuluma hii dunia hii.
Majirani, mambo ni mazito.
Nakwambia Boscan, hii machi yako inauma watu sana. Hii machi yako, hey, before ifike tutaona moto.
Ngoja tusikie.
Kama mimi najiundiaga zangu mwenyewe. Na niko chini ya bridge. Mimi niko chini ya bridge najiundiaga zangu mwenyewe.
Anaitwa Susan. Susan.
Nipatie hiyo kazi.
Roach, ngoja, tulia.
Anaitwa Sharon na nimeconfirm.
Bigi, Bigi, Bigi sikia.
Susan ni mwanamke ambaye unadili na ulikuwa naye jana na juzi, uko naye ndani, unadanganya na Benta, unampenda sio namna gani? Ni vizuri mtoto wetu akimlima zaidi ana Benta akaye akijua kwamba yuko hapo kwa ajili ya kuokota, lakini wewe mwanaume ni malaya, malaya, malaya wa kiume, malaya wa kike. Susan ni mwanamke ambaye uko naye, ambaye ni mpenzi wako, ambaye mama yako na baba yako wanamjua. Wacha uongo. Kama ni jina ambayo umesema sio nani, si Chebo, umeshasema Sharon. Jina haitusaidii kitu. Tuko hapa kwa ajili ya umbea wako, na lazima nihakikishe ndani ya siku mbili hizi nimekufikia.
4500 mnakuja kupiga kelele TikTok. Hata
Ni sawa, ni biashara ya mtu, Roach. Ni biashara ya mtu. Ni biashara ya mtu. Ni biashara ya mtu akiamua.
Ngojeni, Roach, Roach, Roach.
Na acha nikwambie Bigi, mimi usipojibu msee.
Si mngoje. Muni ngojeni ni Roach, Don Gray ni mkulima mdogo maze. Ukikalisha 1400 yake anasawa. Don Gray ukichamba tu kazi hivi ashapiga hesabu na pesa yako. So usikalishe pesa yako.
Amepata 1400 yake bwana Big Daddy.
Yeah, thank you.
Daisy ametuma ngapi Don Gray?
Tufanye hivi Roach, I respect you. Wacha madharau.
Mlikuwa mnaniingiza
Whether nimekufanyia kazi ya 200.
Wacha ni mtu.
No, listen, whether nimekufanyia kazi ya 200. Wait, whether nimekufanyia kazi ya 200.
Umetuma ngapi?
You respect my 200.
Umetuma
Me, I don't live in US. I don't live in Italy. I live in Kenya. I survive out of my work.
Ah, mbona mnamshikisha guys? Simwacha aongee jamaa. Oh, Roach ndio hivyo. Roach. Roach, chai yako imeisha.
Pesa imeisha.
Tuendelee na ile chai ilikuwa inaendelea. Tuendelee na discussion nyingine bana. Na ile sio tulikuwa tunamalizia.
Twende nalo.
Tumtumie 1400. Wacha
Umemtumia 1400 ama 4500? Ruti si utume. Boscan na venye umetumia malaya na uwezi.
We achana mimi malaya wa kiume. Boscan usikana nini hapa?
Simuniambie 1400.
So mumesikia sasa? Mumesikia sasa?
Sasa vile anaposherekea sasa Steve Nice.
Umesikia?
Yes. Ndio hiyo mimi nakwambia.
Wanakuingiza hapo juu ulikuwa na hiyo badge, so wakuweke kwa nini, wakuweke kwa noma. That's what they are doing.
So Don Gray nafikiri aliongea kitambo. Don Gray aliongea kitambo nafikiri na Steve Nice hii mambo alikuwa amejipanga, sasa mlete hapo leo ndo amwage hiyo kitu hajalipwa.
Na mimi naye kunifungulia chai ni ngumu, hata ikiwa ni ya kwangu, hata iwe ya ukweli au ya uongo, nitakunywa mwenyewe hapa hapa, but sitokubali mtu wangu yote ambaye ananisupport hapa kuja kubuliwa mambo ya kizamani, kuja kubuli magifta ili mradi tu watoroke wawakujie nyinyi. It will never happen again, it will never happen. Mambo ya kishamba ilishapitwa na muda.
Kwanza acha nilipie Boscan.
Sini 1400 guys.
Lipia mama yako, unanilipia, unanizidi hela wewe. Unafikiri nakuja hapa TikTok unanizidi hela wewe?
Niambia hivi, si mniambie tu 1400.
Takataka.
Bigi naye nitumie zangu mbili ama
Ilikuwa 15 times 2 wewe na wewe ng'ombe.
Eti kulipia Boscan.
Kwani ulisoma nje ya class?
Bigi nitumie 2K yangu ama nikufungulie live Bigi.
Ah, tuko yangu siba
Big Daddy, Big Daddy nitakutukana wewe Big Daddy.
Saizi I'm ready for Tuesday.
Nimemtumia. Nimemtumia hata 40, nimemtumia 4500.
Haya,
Saizi I'm ready for Tuesday.
Don Gray Ah, sawa, imeisha.
Lakini
Hiyo imeisha.
Bigi nitumie pesa yangu ama nikufungulie chai.
lakini hata hiyo story make sense. Ni mnaona kama Boscan wako na makosa hapa. Hii ni issue ya Donald Roach.
Ni yeah, hii ni ya Don.
No, hiyo
So watu kusema wacha nilipie Boscan, it doesn't make sense. Juu he's not part of it.
No, wewe na wewe kwani hujui jokes like
Yeah.
Jokes za nini unaniingiza kwenye mdomo wako?
Wewe unajuaga jokes.
Huwa tunajoke with that, but
Ati jokes.
Unana anaogopa kukanyagwa nawe.
Una jokes na jina yangu.
Kukanyago ni kawaida. Mimi kanyago, kwa nini kanyago mzee?
Don Gray ashalipwa. Ashalipwa, hiyo story imeisha. Ashalipwa, hiyo story imeisha, ni Steve.
Mtu asikwambie ukweli, una jokes na jina yangu.
Sawa.
Hata amepata bonus.
Shaisha, Roach, ni sawa, ni sawa. Yeah, ni sawa.
Aya, bye bye.
Bye, bye.
Ati mpaka Steve ananipigia juu ya 45, gosh. Steve.
Ni sawa, ni pesa ya mtu, ni asole ya mtu guys.
Mtufungulie chai na pesa za maana next time, si hizi za takataka.
Aya, okay, ungekuwa umelipa kitambo, ungekuwa umelipa kitambo.
Sawa.
Ungekuwa umelipa kitambo guys. Haya, tuendelee.
Muendelee, twende nalo.
I don't like people who wenye wanadharau wengine. Wewe asole ya mtu ya mtu guys.
Wananitafuta left right center.
Haya, tuendelee nani?
Natafutwa mimi tu.
Sasa baba ningetuma.
Ah, ni sawa, wewe ikalisha pesa yako. Haya. Chukua microphone Biggie.
Say this for the last time, Ule. Tukikuja hapa when people are expressing themselves, it doesn't have to be all the time ni hate, ni chuki, sijui ni nani, sijui ni nini. I mean, that shit, it fucking sucks to the core. We can have opinion and the difference of opinion bila kelele na chuki.
Nyoa mkundu.
Boscan amekuwa akifanya podcast, he brings people, they talk about other people in the absence. Hata mimi aliniweka huko, niliongea, nilitaja watu wenye hawakukuwa hapo, haikukuwa ni chuki ama ni wivu. I don't know why when an issue is raised based on individual, now you guys are catching feelings. Wakina Menes now wako ati yo, hatuone mtu. Me personally I like Boscan as a person. Hata huyu Steve Nice mwenye anamfinya saizi, juzi alimpatia Lion. Mimi nimekuwa huko, mimi huenda huko, hata I hope hata ni block mkundu, cause mimi nilitoka kwa zile enzi za kukuwa na akili ndogo ya kila saa mnafikiria everything is hate, We can disagree on opinion, ni kama tuko parliament.
Akili ndogo bado uko nayo mkundu wetu daddy.
TikTok, maybe TikTok ndio jehanam. Unaelewa? Na hii issue by the way, wacha niseme kweli leo. Hii issue mimi ningeleta hapa Muli. Tuliongelelea juzi. Nikasemaje? Juu sikutaka vita, vita yangu ilikuwa inaendelea bado ilikuwa imeisha. I was like, I don't want to start another fight when there's another fight going on.
Ah, na usipige simu nawe.
Hapana.
Upige simu.
Boscan amesema nimuulize huyu Susan. Wacha niulize. Babe.
Okay,
Boscan amesema hapa live, nataka kuuliza hapa live.
Wacha ni mute.
Anashika
Wacha ni mute kule nyama.
No, wacha niulize tu hapa live because imesemwa live.
Yeah, akujibu, akujibu.
Babe, Susan ni nani?
Jibu. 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 Who is Susan?
Ana wifi.
Unaingia baridi.
Unanisikia?
Nakusikia.
Jibu.
Susan gani?
Ala.
Ni Boscan amesema.
Hey. Anamjua, anamjua, angalia face yake.
Susan ni Biggie.
Angalia face yake.
Biggie as in?
Angalia.
Biggie na anakuwa Susan.
Sikia Eti ni big.
Si story imeisha. That's it. Tunaona story nyingine bwana.
Anapenda unachezwa.
Niko serious. Ati Big ni Susan.
Ah, Big ni Susan. Eh, anaitwa Susan.
Uongo, wanakucheza akili.
Aliacha kuitwa Sasharo, sasa anaitwa Susan. Tunaona story ya maana.
Hebu pandisha Bigi hapa.
Eh.
Hapana we Bigi.
Sharo sasa inaitwa Susan.
Ah.
Ona, angalia jamaa alivyokuwa guilty.
Wewe na nini?
Hawezi jibu.
Steve Nice unajibu maswali ingine ikikuja haraka haraka tunapita hapo. Mwambie ni Bigi ndio anaitwa Susan.
Nani mimi?
Ruka.
Unamjua.
Babe, Susan ni nani?
Tulidate.
Mlidate. Ni mna date. Bado mna date. Na jana mlikuwa wote.
Babe, sijibu Susan ni nani?
Mlikuwa jana, mlikuwa wote.
Mimi nilikuwa naitwa walinibandika jina Sofia na wakanidelete.
Ninamleta TikTok.
Ala.
Bigi.
Nitamleta TikTok.
Boscan amesema niulize Susan ni nani?
Alright, uliza Susan. Susan.
Mnanisikia mali mnanisikia?
Ala, nitamleta hapa.
Kuja karibu na kuja karibu.
Tunakusikia.
Susan ni dem mwingine hapo nilikuwa na date.
Si ulikuwa naye mpaka jana usiku.
At last week.
Sikia. Mtakoma mwaka huu.
Si uko mbali wewe nawe anati wache
Rudia hapo ya jana usiku, si last week. Rudia hapo ya jana usiku. Amesikia last week.
Eh.
Rudia hapo kwenye umesema jana usiku, amesikia last week.
Imagine. Jana usiku.
Ala.
Sasa yeye anasema eti walikuwa wana date last week.
No, Ana amesikia last week. Repeat hapo ya jana usiku. Yeye amesikia last week.
Ni jana usiku.
Okay, basi. Mwache.
Na wewe na usijibu.
Tuliwaona pamoja na Susan. Sujibu, tuliwaona pamoja na Susan.
Mwingine nilikuwa na date.
Si ulikuwa. Na Benta unachezwa.
Steve. Unaongeaje?
Hata Menes anajua.
Mumewachaneni na huyu mzee.
Ah, kama ni story ya jana mnadanganya, hakuwa na yeye jana. Jana nilimshinda kwa simu.
Hujui kitu, tulia. Ana usitetee mwanaume, hujui kitu.
Unaweza changanywa akili hadi watu bubu. Ni muda upo na kichwa.
Mwanaume nina uwezo wa kuchukua mwanamke nikamficha chini ya kitanda nikadinya mwingine kwa kitanda. Una akili kweli? Usiwahi kutetea mwanaume ana Benta. Stop. Na ikibidi nitamleta Susan hapa.
Na Auka amekula kona. Na Auka pia kuna tabia ya unafiki. Auka kishaibia Wakenya anakula Akao Auka, you must tell us where
Boscan, nipea mic.
Eh?
Mic.
Eh?
Unaweza nipea mic?
Chukua.
Anabenta, jana tulikuwa na Steve Nice kwa live ya Chichi na alikuwa anaongea na mtu kwa nyumba saa zote tu, alikuwa na mute akiongea na mtu nyumba, wacha kumtetea.
Lakini Mtinda, akili yako inakuwa sawa. Unajua Mtinda ni kama uko sawa wewe.
It's 5 p.m. somewhere.
Ngoja ni focus. Mungu.
Kazi ni kukula mume filisika.
Mbona
Woman amemalizika anatetemeka huko hivyo kama generator Canada mzima.
Mkishaiba pesa za watu mna deactivate account. Hii mwaka ni kwa nini?
Mbona mnaniingiza kwa chai sijui yake?
Fungua kamera. Chai ni
Ah, niko job bigi.
Ako wapi Auka?
Auka kwa wapi? Mbona Auka
Huo nani anaongea niko job, niko job.
Auka ameenda vacation, guys.
Huo ni nani anaongea hivyo?
Emi America. Wana divert, wanataka
Ameenda kufanya nini huko sasa?
Divert story.
Wanataka kudivert story.
Mbona wana divert?
Chai imemchoma.
Shida yako kwa Susan hapo.
Watatii. Boscan, wacha nikuambie Boscan. Hii app ilifunguliwa kila mtu. Uwe Mkenya, uwe Mtizedi, uwe Mrwanda, ni ya kila mtu. Ile siku Mchina atachoka aseme sitaki Boscan kwa TikTok, beba virago zako uende. Boscan, nimesikia nitafunguliwa chai na huo Big Daddy, na mngoja nifungulie chai na mngoja, nimekuja kuongea nini hapa? The same thing they did to me I will never forget is what they are doing to Chebo. Chebo kaa gangari, mtu asikutishie. Mimi walinifanyia 2023 2024, siwezi sahau chenye walinifanyia. Mimi siogopi kufunguliwa chai, walishaniharibia jina. Jina mpya tutapewa mbinguni. Saini kaende kaende, hakuna kuogopa hapa TikTok. Unanitusi tunapelekana, kwani ni kesho?
Sasa story ipo hivi.
Ai, Mimi walinibully Boscan tulikuwa
I know, Nakumbuka.
Eh?
Nakubuli hapa kwa public na private wanaomba.
Imagine ati wananijaribu na kuniomba pesa, wanajaribu na kuniomba pesa gani?
Susan nitamleta hapa. Nakwambia mimi ni mtu akinichokoza.
Watu waache watu wafanye kazi zao na pesa zao, wanajua wanatumia pesa ngapi. We don't have to tell them saa zenye mtu anatumia pesa zake. Pesa ni zake, anajua na atalipia kwa credit card ama asilipe, ni zake, ndeni zake.
Na kwa wanatu divert story hawa. Sasa hii story sasa Steve Nice alikuwa, ngoja niwape sasa kinachoendelea. Mimi guys, hizi street niko hapa najua yani juzi kuvamiwa na ule malimbuzi kunitusi yale yote na sikumjibu. Malisafi alijua mimi nitaenda back and forth na yeye, tutabishana na mimi siwezi kubishana Zuzu. Mwisho wa siku Steve Nice akaenda kuongea ujinga kwa Malisafi. So alitaka hiyo chai kwa kuwa mimi ndo napigana Malisafi, Malisafi aje ifungulie kwake. Unaelewa vizuri? Ngoja nipeleke mtu Shakahola kidogo. Ah, ameenda wapi? Huyu hapa. Block confirm. Thank you, bye. Mwisho wa siku ikapangwa kwamba Sunday ndo wanakuja kufungua chai ya kuja kunipiga vita mimi. Malisafi aliongea maneno haya hapa akiwa na Recho Otuoma. Sikiliza.
Mimi hii wiki nitamkanyaga Boscan. Ati anafikiria watu wameogopa. Mimi nitamkanyaga.
Sikiliza.
Ni ukweli, ni hawa Wakenya wamewaroga huko Siko Boscan anaendea watu.
Lakini Malisafi, yeye amekukosea nini ndio umkanyage?
Hapana, nakumaliza Wakenya. Mimi wacha nikwambie. Wacha nikwambie on Sunday kuna mtu atakuja kwa guest yangu, sitaki kusema ni nini.
Ah,
Mimi Boscan nitamletea
Na leo ni lini?
Sunday.
Thank you.
Oh, so walipanga juzi leo iwalete.
Nakwambia mimi natafutwa, lakini niko rada, najua na deal na watu wa aina gani. I know them.
Ukawatangulia kwa mboka zao.
Imagine.
Eh, umepiga goal before wakitafuta ball.
Imagine. Na hivi ninavyozungumza na nyinyi, ngoja nikupeleke na rada. Malimbuzi atakuwa mahali ananitukana kwa sababu walichokipanga chai imewachoma wenyewe. Ngoja nikupeleke. A moment. Kwa sababu hawa wamesha divert mambo. Hawaelewi wanachopigania, hawaelewi kinachoendelea. Ngoja. Ah, binadamu ni nini mimi tunaulizana na watu? Huyu hapa, ngoja usikie. Ngoja usikie maneno.
Kwa advice.
Sikia.
Those guys wanaleta bwana yako hapa na unasua kuma yako kwa hii app. Mimi nakwambia Chebo. Trust me. People like Big Daddy, they have nothing to lose. People like Steve Nice, they have nothing to lose. Hao ni watu wanangoja kifo yao.
Niliwaambia nini? Sikia.
Boscan alikuja wadanganya hapa ati Boscan kama alikuwa kupenda ange host hii chai. Mimi ni team master, I know it how this thing work. Boscan ame host this ana benefit tumbo yake. Boscan ni njaa tupu. Na nimekupea only one month uta deactivate account na utaonekana utaenda hivyo. This app will embarrass you. This app will bring your photos here. This app watakuleta uchi yako hapa. This app will bring your husband here. Mimi ni msemo kweli nakwambia. Umeona akina hao wa Jennifer, akina Boscan wanafikiria wanakupenda. Stop gifting them ndio ujue true color ya hao watu. Stop gifting them ndio ujue true color ya hao watu. Ndio ujue they love you because of what you have. They don't love you because who you are. Chebo, I repeat again. Those people you are going to sip on their life. Unakaa guest wakidhalilisha Wakenya mwenzako. Those people love you because what you are giving them. They don't love you because who you are. Stop gifting them. Ndio ujue hao watu una gift akina nani. I've been on this app. Nimeserve chai for long and I am the team master kwa hii app. Akina Boscan walikuja juzi hapa, njaa iliwaleta. Mimi content yangu ilikuwa kuserve tea. Mimi nakwambia Chebo, mimi siku moja nilikula lion yako moja na universe yako moja, so I advice. Mtu kama Steve Nice hawezi onea Boscan wivu. Steve Nice is the only survivor kwa hii app gifter. Will give, will give, will give the ayada Steve Nice hajaisha. Steve Nice akiamua kupeana lion can give the whole TikTok lion na abaki na pesa. So mtu kama huyu hawezi onea mtu takataka kama Boscan wivu. Boscan ni mchawi, Boscan is a scammer, Boscan is a full of shit.
Boscan alituletea hapa story, familia yake amekufa, bibi yake na watoto wake walikufa. Alisema hapa hata sister yake alikufa, mliona matanga. Muliona matanga ya Boscan? Muliona matanga ya bibi ya Boscan? Hata ni Waislamu. Waislamu si wanasika mahali matanga imetoka, umeweza pata kuona mazizi. So mimi nawaambia Wakenya mnasema nduko na wivu. Mimi jina yangu ni Victor Okoth Were aka Wivu. I repeat again, Wakenya wanasema niko na wivu. Let me wacha niandike name. Naitwa Victor Okoth Were aka Wivu. And I will tell you, usemi naonea watu wivu, I will tell you the truth. Ni ijakata siku mbili nikamwambia Wakenya watagonganisha hapo kwa hii app. Boscan ni njaa inamsumbua, Boscan ana mbele wala nyuma. Boscan is a scammer. Boscan is fighting for his own stomach. Period. Rosa alikuwa kwa Nyako. Alifika kwa Boscan, Rosa akaenda hivyo. Rosa alikuwa kwa Nyako akafika kwa Boscan, Rosa akaenda huko. Ah, huyu ana yeko. After kukosana na Nyako, alirudi kwa Boscan. Ana yeko sasa ameisha kama use condom. Wacha nikwambie guys. Sijawahi support Steve Nice. But mtu kama Steve Nice ama Big Daddy hawezi onea utakataka kama Boscan wivu. Na Chebo mimi nakwambia, hao watu mna touch mko nayo majuu yote. Steve Nice na Big Daddy watakuembarrass kwa hii app. They will embarrass you na utaenda ukipotea. Those guys, they have nothing to lose. They have nothing to lose. I am the only team master will say the truth and truth will set me free. Chebo, if you want to be a gifter, be a gifter. If you want to kuingia chai, wacha tukupikie chai. Choose one. Kama uko na courage, hao watu wanaleta hata uchi yako hapa. Trust me. Bwana yako amepata aje? Boscan, the same Boscan ndiye alijua hii story ya bwana yako ameshare na watu wengine. Sasa yako hapo anakubabysit, anajifanya yeye ni mzuri. Mkipenda mimi nakwambia Chebo, tumia hata Boscan 100 lion, we don't care. But we have to tell you the truth. I told you guys hata ikaa siku mbili Boscan atawapigania. Akina Arua anaenda huko Arua ni wanawake wote. Anaenda huko kufinya sauti. Guys, sasa Boscan unaongea na men when Arua, when men is talking, men like Big Daddy na Steve Nice, nyamaza. Unakuja hapo kuna soprano zako. Habari zenu guys. Mnasema aje takataka? Hata una haya. Umekaa hapo guest na wanawake wenzako. When men is talking, Arua, women like Arua, when men is talking, men is like people like Big Daddy wana na Steve Nice wanadinyana daily. Arua usiona hata mtu amedinya. Usiona hata Arua na date mtu kwa hii app. Anakuja hapa anakuja anaiba soprano. Habari zenu Arua, where men like Big Daddy or Steve Nice is talking, shut the fuck up. Because you are a woman. Mimi napenda Wakenya. Na mimi nakwambia Wakenya ukweli. Boscan is a full of shit. Boscan is a full of shit. Boscan alikuja mna sympathy na Wakenya, Wakenya wakamtumia pesa kama yote. Alisema mtoto wake amekufa. Muliona la mtoto na bibi yake amekufa iko wapi? Boscan is a scammer. Kuna video all over Boscan alikuwa na scam na jina ya nini? Sare. Sare. Boscan is a big scammer wa Kenya. Boscan pia ana njaa kama nyinyi. Nyinyi mko hapo, mimi ni timasa ya new Boscan kwa kitambo sana. Na Boscan mimi nimekutangulia kwa hii hapa. Nothing you can do for me. Hata hiyo chai zako mimi huwezi niletea. Mimi niko na marosari hapa. Ati wivu. Mimi niko na marosari hapa wa nini ya Sinro. Niko na marosari hapa wa nini ya Sinro. Ya, wacha niweke rosari. Sasa ni mchawi, si uongo. Huyu anataka nini?
So mimi nawaambia, sema.
Sema.
Wakenya, mimi nawaambia, Boscan pia kuna njaa kama sisi. Ni njaa inamsumbua. Na niliwaambia Boscan atawagonganisha hapa akili akili, atawagonganisha akili.
Mali safi. Mali safi, wacha nikuambie. Mi nimesimama hivi kindeke, niliwaambia vizuri hivi. Mimi ndio najua Chebo vizuri. Wachane huyu Boscan ni njaa tu inamsumbua. But kitu nakuambia, ukitaka kuumiza huyu Boscan, wacha kutusi Boscan. Sasa mi najua dawa ya Boscan ni nani. Wewe peleka hivi Chebo. Chebo utaona kabisa vile atatoroka hii TikTok. Peleka Chebo hivi. Utaona Boscan, hakuna usimtusi huyu Boscan. Dawa ya Boscan ni Chebo. Dina Chebo peke yake. Mukanyage, mutoe suruari. Mukanyage proper, kanyaga Chebo. Yeye ndiye afocus na Wakenya. Kanyaga Chebo. Chebo bwanake sahii akigundua ndio utaniambia vitu ziko njiani.
Wacha nikwambie Geoffrey, mimi siwezi kanyaga Chebo, lakini naambia Chebo kweli.
Just wait. Just wait. Ah, nyinyi mko njaa.
Ngoja nasema hivi,
Focus. Focus na Chebo malaya.
Chebo nani malaya?
Ai. Chebo malaya. Ako na brothel in Seattle. Ako na BNB pale masoko walitombana mpaka bwanake akamwambia hapa amepaka mafi. Ndiye anitumie do. Huyo ndio nafaa kudili na yeye. Wachana kudili na watu wengine. Na kwa nini umeleta hii shetani ya Germany na kama mwanaume ako kwa coast? Mi sikangi na shetani na kama mwanaume. Toa hii.
Geoffrey,
Huyu ni mdaku huyu anaongojea makwenzi na miora. Toa hii shetani.
Geoffrey.
Nichukue coast wewe. Siwezi kaa na hii shetani na kama mwanaume. He look like a man. Bosha. Go.
We malaya, usione nimekunyamazia hivi takataka hii, mbona umemshukisha saa zile naenda kujitayarisha nani mali safi? Si nilikuwa nangoja malize.
So guys, mimi Chebo hajai nikosea, siwezi mkanyaga. But naambia Chebo, if you are a gifter, be a gifter. Ukiona Steve Nice hawezi onea Boscan wivu. Na nini nakwambia, boss, Steve Nice is the only gifter amesimama amekaa kwa hii app na bado anaweza can give a lion. But most of gifters wametoka na kukuja kwenda, kuja na kwenda. Chebo, if you are a gifter, wacha hii chai ya watu watakuleta uji yako hapa. Big Data, Steve Nice, they have nothing to lose. Those guys have nothing to lose. Ati, bado na address the nation. Hebu tokeni hapa, na address the nation. So nasema hivi, mimi sina time ya kutusi Chebo, but I will tell Chebo the truth. Chebo, Boscan alitukujia amesema bibi yake amekufa hapa na mtoto, hatukuwa na matanga.
Tuliona nafsi na huruma,
Boscan aliibia sare, alikuwa anatumia sare kuscam watu.
hata kwa ushahidi macho nilifumba,
Wewe ukipenda kwetu Lion 20, we don't fucking care. Sisi tumezoea omena yetu ya kila siku.
sikutaka kwa mimi nikupe kiniumba.
But Boscan atafanya au watu wa kuaibisha kwa hii app. Na nimekupea one week, picha yako itatoka hapa. Nimekupea one week, bwana yako itatoka hapa. People like Steve Nice hawezi onea Boscan wivu. Boscan kama ingekuwa mtu ya maana, angepeana freedom ya kuweka wewe udiscuss issue. Umeona Steve Nice amejoin boss ya life ya Boscan, Boscan ameanza na matusi ndio asikia Steve Nice. Inamaanisha Boscan was not ready to settle this because yeah, this is what Boscan want. Boscan is a very smart guy. Na wacha nikwambie Chebo, kama nasema ukweli, stop gifting from today. Utaona we only want to say what utaona, they will never love you. They love what you give them. They don't love who you are, Chebo. Please use your mind. Ruhusia watu, ukipata Boscan ruhusia Lion, wewe enda zako. But kupata guest kwanza hizi nonsense, Chebo, hawa watu watakuaibisha. Tumeona wangapi kwa hii app? Tumeona wangapi wameaibishwa? People like Big Daddy, they never care. Big Daddy mtu amekaa chini na ngoma kifo yake. Steve Nice ni mtu hata Mimi nawaambia Steve Nice sasa kuna pesa. Hakuna hawezi onea mtu kama nani wivu, mtu kama Boscan wivu guys. Haya. So mimi nawaambia, mimi naweza sema ukweli, mkipenda munigift, mkipenda muniache, I have no problem. Bwana naambia Wakenya ukweli, Boscan atawaroga na waroge na waroge na wakoroge na mpigane. Boscan ni mchawi. Anaweza roga na roga kila mtu kwa hiyo apu. Boscan kuna content gani? Tuambie tu Boscan kuna content gani watu ndio maana watu wanampenda? Si ni uchawi? Muniambie Boscan kuna content gani? Muniambie. Which content is Boscan? Kama sio kukaa kwa nyumba ndogo na kuweka light kama imekaa kama one spirit, takataka kona njaa. Amekaa kwa korido dogo. Boscan sometimes unatoka nje kama kina Geoffrey wanatoka nje wanatuonyesha house tour. Unatuonyesha nje mahali huko. Takataka kona njaa amekaa kwa siku kwa room nyingine ndogo, anaonyesha ameweka mataa. Nyumba imekaa kama one spirit. Ngoja nitafute Geoffrey tukanyage. Ni nani ako guest? Sasa kidogo tu. Nani Lisias, wacha nikudrop kidogo tu. Nataka kuhost watu. Guys, tap tap. Geoffrey.
Umetoa huyo mama mwenye anatafuta attention, sijui kwa nini unamchukuanga. Sijawahi mpenda, mimi simpendangi, namwambia automatic mali safi. Mimi sijawahi penda huyo mama anakaa mwanaume. No, no, no. Huyo mwanaume, huyo ni LGBTQ number 1, alinyonga ukali akani kama anamtomba. Sikusikii mali safi, kwa nini unakaa leo mangi? Kwani ni filter? Unakaa mangi, mtoto wa mangi. Ai. Kwa nini leo unakaa mtoto wa mangi?
Aya. Aya, guys. Watu wanasema lipa, mimi sisi chara sana na captain. Captain ni best yangu, amenisupport sana, hadi sina time ya kuchara sana na yeye. Aya. Geoffrey niambie.
Sasa wewe kitu nakuambia, wacha Boscan. Wewe ukigusa Boscan, wacha nikuambie pale unamgusia. Enigma ni Chepo. Umeijua hivyo?
Asijuangi.
Chepo anakuanga na akaunti mbili. Moja ya Enigma, moja ya Chepo. Chepo atakange Enigma ijulikane, bwanake aijue.
Okay.
Sasa mi Chepo akaniambia aje, Geoffrey, sitaki mzee wangu ajue hii. Mzee wake ni Mkikuyu.
Mzee ya Chebo.
Yeah, sio Mkale.
Okay.
Alafu wana struggle sana.
Aha.
Wanafukuanga na BNB.
Aha.
Hata mama ya Chepo ako majuu. But anataka kurudi tu ile kupumzika Kenya.
Mama ya Chepo
Amechoka. Tulikuwa tunaongea mpaka na mama yake mimi. Mi tulikuwa tunaongea na yeye. Si mi najua kabisa kila kitu. So mi najua pesa pale zinatoka. Unajua pesa zenye Chepo anawatumia zinatoka Kenya ama mjui?
Okay.
Unajua ni pesa serikali anawatumianga.
Aha.
Zile money round.
Ah.
Uonangi nani akitoka Kenya mmerekodiwa ni
We pia kutoka hapa takataka hii. Kama uliachiwa kugiftiwa, wacha mahasira zako hapa, toa hasira zako hapa, wacha kunitumia kuniambia upuzi. Kama mtu aliwacha kukugift na wacha kukugift, wacha ujinga na ulevi zako. Kama Chebo aliwacha kukugift, wacha tu, wacha kuonea Chebo wivu wewe takataka hii.
Sisi tunaambia tu Chebo kweli. Chebo atoke kwa hizi madrama. Nini bana hawa mama?
Ameshikisha. Ameshikisha Geoffrey.
Hai Mali safi.
Arwa.
Sema.
Mimi niliwaambia Boscan atawagonganisha. Ah, nani anatuma game jameni?
No, hebu ngojeni kwanza tusikie story ya nani.
Mura.
Ni JB.
Mimi niliwaambia Boscan
Ni Arua. Ni Arua. Ni Arua, Arua cha ujinga.
Ona, mimi nimeleta mali safi tuonge kidogo. Sema mali safi.
Mtakuwa mnawishi Big Daddy kifo na ataishi mpaka mzeeke.
TikTok.
Unajua kuna watu watakufa mbele ya Big Daddy.
Ngoja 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 ngoja. Nani? Menes ameturuka leo.
Ah, kwa saidia Steve by the way.
Ah,
Na support Steve O. Na support Steve.
Continue, sir.
Thank you.
Niulize kwani Malisafi amekunywa maji?
Malisafi amechange side. Malisafi Bale Malisafi anajoka na kwenda na waves. Sasa najua line tende liko kwa kwake line moja wa.
Lakini Steve Nice itabidi utume Lion.
Ah, wewe na Yesu nyamaza tusikie malimbuzi. Hi Judy. Judy tumekuwa zama ni kucharaza ng'ombe hii.
Lakini bali hivi itabidi utume Lion wewe nawe.
By the way, wacha nikwambie sasa I'm on a mission.
Let's continue.
I swear to God, Boscan umesema afadhali ningerecord huyo bwana ya table. What did not even let me. I should have recorded. I should have fucking recorded. I'm on a mission now, Boscan. Yes. The truth is gonna come out. You wait.
Mimi ni team master, I know it how this thing work. Boscan ame off this ana benefit tumbo yake. Boscan ni njaa tupu. Na nimekupea only one month uta deactivate account na utaonekana utaenda hivyo. This app will embarrass you. This app will bring your photos here. This app watakuleta uchi yako hapa. This app will bring your husband here. Mimi ni msemo kweli nakwambia. Umeona akina hao wa Jennifer, akina Boscan wanafikiria wanakupenda. Stop gifting them, ndio ujue true color ya hao watu.
True. True, true.
Stop gifting them, ndio ujue true color ya hao watu. Ndio ujue they love you because of what you have. They don't love you because who you are. Chebona, repeat again. Those people you are going to sip on their life. Unakaa guest wakidhalilisha Wakenya mwenzako. Those people love you because what you are giving them. They don't love you because who you are.
Wacha kwanza na leo basi tunataka
Naka kama limbuzi kanakuwa na akili saa zingine. Ehe.
Sasa ya ukweli sasa.
I've been on this app. Nimeserve chai for long.
Chebo sasa nakufungulia chai sasa. Officially from right now Chebo nakufungulia chai. Si ulikuwa umeenda kunidhalilisha? Chebo wacha nikufungulie chai sasa. Wacha kwanza nilewe niseme ni pombe.
Tuende nalo Steve. Mimi na wewe, mimi niko karibu tutaenda Kamiti ya US.
As of right now what I say you cannot be held against me.
Exactly. Tuta blame pombe.
Bas, tulewe tuseme ni nini? Ni pombe. Ni venye tu Geoffrey tumekosana, otherwise ningemleta hapa. Anapenda kunitusi vibaya sana na
So mtu kama huyu hawezi onea takataka kama
Acha kwanza niweke AI.
Wacha nikwambie Steve. Geoffrey anakanyaga Chebo pia. Lakini mbona umemblock?
Aya, tuko kipi
Ah, kwa pale unasema Chebo ni mdaku. Hebu ni block Geoffrey umlete hapa.
Sasa wacha nikwambie.
Saa hii tuko kwa mali safi.
Wacha sasa nikwambie babe, nifunguke ama niache? Do you want violence or do you want peace?
Imetosha. Babe, imetosha, acha ifike hapo. Acha tusikie chai sasa. Acha watu wapigane vita zako penye imefika. Acha tushafikisha hapo, acha waendeleze sasa. Si ndo tulia.
Wakenya mnasema tuko na wivu. Mimi jina yangu ni Victor Okoth Were aka Wivu.
Kai.
Wakenya wanasema niko na wivu. Let me wacha nibandike name. Naitwa Victor Okoth Were aka Wivu. And I will tell you mimi naonea watu wivu. I will tell you the truth. Ijakaa siku mbili nikamwambia Wakenya.
Watagonganisha hapo kwa hii app. Boscan ni njaa inamsumbua. Boscan ana mbele wala nyuma. Boscan is a scammer. Boscan is fighting for his own stomach. Period. Rosa alikuwa kwa Nyako.
Hebu ongeza volume, Steve.
Rosa akaenda hivyo.
Eh?
Ongeza volume, haisikiki poa.
Kwa Boombox. Alafu jana nilisemaje? Malisafi anakuwa na 2 points. Ni vile ajui kuongea, anaongeza matako. Anaongeza nini matusi, sorry, ati matako. But anakuwa kali kali sana.
Sikiza. Unasikia hiyo story nani? Hiyo story Muli.
Yeah.
I swear to God, that is what I told somebody today. Nilisema Malisafi anaweza kuwa na point, but is the way anaileta nje. He may have a point. The way he delivers his message ndio inakuja out wrongfully.
Anaambiwa bend over na bend over.
He may have a point, but
Ni kutembeza kugonganisha watu left, right and center. Anatoka huko amegonganisha huyu. Huyo mwenye naye kwa nyumba sahii
Naye kwa nyumba sahii anamsupport Big Daddy.
Tena we ana kwani tuko tena wapi? Tuko tumerudi Kisii.
Sasa ndiye ako hapo na kichwa kubwa eti anamsupport. Anamsupport nini? Kwa sababu ana simu, kwa sababu ana cha kukula.
Tena mimi nafinya tena.
Biggie.
Ha?
Hatujamuaddress huyo, wacha atutukane basi. Please nobody on this live.
Tena ananifinya. Ananifinya Samir.
Wachana na yeye. Wacha waongee, but we are not gonna get it.
Wacha wahare alafu watanyamaza.
Yeah, please, nobody on this live aongelee story ya Samila hapa.
Weka mali safi tusikize mali safi. Wacha wahare.
Sikiza mali safi, mali safi.
We are not gonna talk about
Wacha mwenye anahara ahare, jioni ataenda kulala.
Hey, babe, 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 please.
Weka mali safi.
Don't.
Weka mali safi.
Mali safi babe.
Eh, na mnanifinya pia mimi mmeniita kwa vita. Nitafunguka nita
100 lion, we don't care.
Yes.
But we have to tell you the truth. I told you guys that ikaa siku mbili Boscan anawapigania. Akina Arua. Anaenda huko Arua wanawake wote. Anaenda huko kufinya.
No, Flex is having a conversation. You sit down. Nilienda nikamwambia Bosca nitusi, ukimaliza uniambie tupige conversation. Sawa. Steve, ulienda ukasema A B C and D. Ana mute. Ananiambia wacha ni respond. The only thing anaweza fanya ni tu ashinde hapa hivyo akinitusi. It doesn't fucking make sense. Ai.
Bana, we've seen people kwa hapa kwa hii app. Who is this working hard? Who is ni moderator hapa? Hebu ngoja nimwangalie. Moderators please, moderators behave.
Ungekuwa mtu mzuri, ungepatia Chebo freedom ya kurandaranda kila mahali.
Tuko kwa nani huko?
Ametumia pesa mingi, sasa shida ni
Ah, mi sipendi kuzumu watu by the way. Sileta Geoffrey. Anyway, tuendelee na chai, tukunywe shot alafu tulipuke tena.
Hebu tupige shot.
Nani chukua mic.
Sisi tuko vita.
Leo ni
Na mimi nitasema
tuko
Sisi tutapigana mpaka Yesu arudi.
Chai ikikuja tuikunywe vile inatakikana.
Exactly. Mwache tukunywe chai na kikombe na kikapu. Hizo ya kututumia hewa. Zetu mnakunywa hapa vile mnataka.
Vile mnapandisha kwa mali safi, mnaambiwa bonga na madiaba. Vile mnaenda kwa uka, vile mnaenda kwa Boscan mnasema fungua client. Wacha pia sisi tukunywe hii chai venye inakuja.
Okay, leo ni ongea ukweli na Steve Nice.
Leo ni ongea ukweli na Steve Nice.
Yes.
Twende nalo.
Ongea ukweli na Steve Nice.
Chebo anateseka.
Tutaongea na mtu atupimia hewa.
Lakini Daisy, somebody amekudanganya matiti na kapoa,
Na mtu sisi ni wazimu.
According, wacha niwasomee message za wa mtu mmoja
situlie.
Tusomee messages, Steve. We are at war and we are not giving up anytime soon.
Kai, I thought tumemaliza hizi mambo.
Ana wacha.
Lakini mbona wacha niulize. Mbona ma comment section mnanitukana? Nimefanyia.
Wanasema aje?
Comment section wacheni kutusi Daisy.
Lakini hizi
Haya ya kutusi Daisy.
By the way, hii kitu ya kuingia TikTok mtu
Na msituambie venye watu
Kuja na wrong phone. Guys, hotel leta simu yangu ya TikTok.
Amy America walihepa na 3 million za wenyewe.
Amy America na Nauka ni wezi wakubwa hii TikTok. They are calling all the big thieves that we know on TikTok. Nauka namjua, Auka ni brother yangu. Auka is my baby brother. Auka akishaiba anakula kona.
Guys,
Anarudi kama story imepoa na imeisha.
Mimi siwezi leta Geoffrey hapa guys. Huyo jamaa alinitusi vibaya. Me I'm not gonna like hata kama we disagree on one thing, boundaries. Let's not kila mtu acha akae. Nitamzoom but I'm not gonna mimi na yeye no.
We might be agree on one thing, but kuna vitu zingine crossing the line he did, no. Hiyo nao siwezi. Nitamzoom but I'm not gonna fucking, hatutakuwa kwa platform moja, no way. Hata ni yeye alinipigia na namba ingine ulisikia nikimwambia we toka hapa, ni yeye alikuwa amenipigia simu.
Kuambia wacha Bosskhan. Wewe ukigusa Bosskhan, wacha nikuambie pale unamgusia. Enigma ni Chebo.
Enigma si Chebo.
Umeijua hivyo?
Sijuangi.
Chebo anakuanga na akaunti mbili, moja ya Enigma, moja ya Chebo. Mbili, moja ya Enigma, moja ya Chebo.
Uongo.
Chebo atakange Enigma ijulikane, bwanake aijue.
Ati Enigma ni Chebo.
Enigma si Chebo.
Ekesha. Ekesha that one.
Sitaki mzee wangu ajue.
Ekesha.
Enigma anaitwa ni Dr.
Mzee ya Chebo.
Committed.
Ya sio mkale.
Wacha niwaambie hata bibi nitasimama na Steve Nice. Enigma sio Chebo. Enigma is a very anyway, ningesema wewe Steve Nice mbona umesema maneno?
Enigma si ni nani? Lado, Dr. Committed.
Ningesema
Enigma huyo wa Bosskhan ni Dr. Committed.
Enigma ni Dr. Committed, si Chebo.
Mambo ni mengi. Niongee leo.
Funguka.
Wewe sasa stori zako ni za jaba. Hebu tufunguke tusikie.
Si stori zangu si za ajabu wewe Big Daddy nijui wewe. Unadhani hivi stori zangu ni za ajabu?
Malisafi ambaye anasema kwamba
Haya, ongea basi. Tukusikize wewe gani.
mgift na leo ndo
Ningeongea mambo wewe Big Daddy tena ni mwenyewe nifunguke na wewe.
Guys, wacha sasa pia tuseme. We've seen the gifters.
Wewe wacha nikwambie guys, Biggie, can I say this? Let me tell you.
Sure.
We are okay, tunaweza kuwa tuna back and forth na Bosskhan na nini.
Semeni ukweli Enigma mjui story.
Hold on, Daisy, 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 dakika moja, one second, please. Nobody on this live asiongee story ya Samila hapa. Mimi he is not, we don't even have nothing about him. Na
By the way, Joe story same.
Hata wewe ndio unamtaja.
Hata yeye ndiye alifanya nikaanza vita na wale watu wa Germany. Yeye ndiye alinitrigger.
But we are not gonna respond. We are not gonna
Nifungue chai niache nikiendanga.
Tupige show. Situpigeni show.
Ana sifungue kamera bana.
Wewe usituambie tupige shot.
David unaniambia nipige shot alafu unaniambia ninyamaze.
Wewe ana upigangi shot wewe unatuko
No, nitapiga shot leo.
Haya, fanyeni hivi. Kila mtu afungue kamera kama mkafungue live zenu.
Nifungue chai niendange
Ndio mimi ndio
Ana kazi yake ni
nikiendanga.
prefect wa moderators hapa.
kuambia ana kazi yake ni kutuambia hapa shot na kunywangi.
Leo leo
Kila mtu afungue kamera. Kama mtaka kupiga shot, kila mtu afungue kamera ama ushukishe mkono chini.
Ah,
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.